Inavyoweza kuathiri maisha yako ya rohoni na mwilini. Nitasoma kwa faida ya watu ambao wamekuja leo kwa mara ya kwanza ili waweze kwenda vizuri na mtiririko. Nikasema tabia ni jambo analolifanya mtu kwa kujirudia rudia, analolifanya mara kwa mara, linazalisha kitu kinachoitwa tabia. Lakini pia tabia ni mwenendo wa mtu. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema huyu mwenendo wake sio mzuri, anamaanisha kwamba huyu tabia yake sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio maana za tabia. Ni jambo analolifanya mtu kwa kujirudia rudia au ni mwenendo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ya kwamba athari, kwa sababu kichwa cha somo kinasema tabia inavyoweza kuathiri maisha. Nikasema athari ni matokeo au alama inayobakia baada ya mtu kukutwa na jambo fulani au baada ya mtu kufanya jambo fulani. Hiyo ndio inaitwa athari. Ni alama inayobakia baada ya mtu kukutwa na jambo au kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema ya kwamba tabia zimegawanyika katika makundi matatu. Na nikasema hii sio kwamba ni amri ya 11. Ni kulingana na mimi ambavyo Roho Mtakatifu aliniongoza katika kuliandaa hili somo. Tabia zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza nikasema ni tabia ya kurithi, ambayo tunarithi kutoka kwa baba na mama. Tunarithishwa kutoka kwa baba na mama. Nikasoma ule mstari wa Zaburi. Tunakumbuka Zaburi ngapi? Zaburi ya 58, ya kwamba watu hawa walifundishwa uongo wangali wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Hiyo ni mojawapo ya tabia ya kurithi. Watoto wanajifunza ulevi wangali wakiwa kwenye matumbo ya mama zao, kwa namna ambavyo wamama wakichukua mimba, badala ya kuwatamia kwa maombi, wanaenda vilabuni kunywa pombe, wanaenda kwenye mabaa kunywa bia, huku akiwa na ujauzito. Kuna tabia ambazo watoto wanaanza kujifunza wakiwa bado wako kwenye matumbo ya wazazi wao. Akina mama wanakuwa na vikao vya unafiki kusutana sana. Huyu mtoto akija kuzaliwa usije kushangaa ni mtoto wa misuto misuto, kwa sababu ni tabia ameirithi kutoka kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema tabia ya pili inatokana na makuzi na malezi. Namna unavyomkuza mtoto, unavyomlea mtoto, ndivyo ambavyo anaanza kuwa na tabia ambayo inatokana na namna unavyomlea. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo the way unavyomlea mtoto, tabia yake inaanza kuzaliwa hatua kwa hatua. Ukimlea mtoto kimayai mayai, atakuwa na tabia ya kimayai mayai. Ukimlea mtoto kingangali, anakuwa na tabia ya kingangali, kigumu kigumu. Anakuwa sio mtoto wa kudekadeka, anakuwa ni mtoto ambaye ana tabia ya kufanya kazi, anajua kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amelelewa katika mazingira ya uwajibikaji. Kwa hiyo mama uliyeko mahali hapa ambaye bado unalea watoto wadogo, jua namna ya kuwalea watoto. Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia ipasayo, hata iacha hata atakapokuwa nani? Mzee. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mtoto awe na tabia njema, mlee katika tabia njema. Unataka mtoto awe anavaa vizuri, anza kwanza wewe kuvaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia watoto wanajifunza kwa kuona, wanajifunza kwa kutazama, wanajifunza kwa kusikia. Kile mtoto anachokisikia kutoka kwako ndicho kitakachomjengea tabia. Akisikia lugha ya matusi ndani, atakuwa anatoa lugha ya matusi. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi kama ni wachoyo, msitegemee mtoto wenu atakuwa mtoaji. Pigie Yesu makofi. Maana kuna wazazi ni wachoyo, wakiwa wanasonga ugali, wakisikia hodi wanaipua sufuria la ugali, wanaficha store.
Wanakuambia hiki chakula kilikuwa ni cha bajeti. Mtoto anaona. Kwa kadri unavyomlea hivyo mtoto, usitegemee akija kuwa mkubwa atakuwa na mkono wa kutoa, atakuwa na mkono wa birika kama ulionao wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama ni muongo au baba ni muongo, usitegemee kupata product inayosema ukweli. Usitegemee kupata mtoto anayesema ukweli, kwa sababu anasikia wazazi wakisema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Si tunazijua simu zinavyojua kutudanganya. Uko ndani ya simu unapigiwa, uko ndani ya gari unapigiwa simu, alafu uko na watoto, nimekusubiri muda mrefu, uko wapi? Unasema nipo hapa Kihesa, wakati uko Ipogoro. Mtoto anasikia, anajua haya ndio maisha. Kwa hiyo kwa kadri anavyokuwa, anakuwa katika hiyo tabia ya kusema uongo, kwa sababu baba na mama wanazungumza uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya tatu nikasema inatokana na mazingira, ndipo nitakapoanzia leo. Nilikuwa natoa introduction kwa jana kwa ambao walikuwa hawapo. Tabia ya tatu inatokana na mazingira. Mazingira. Tabia inayotokana na mazingira ni ile ambayo mtu anaipata kutokana na mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye mtaa wako unaoishi, huo mtaa una tabia gani? Hivi tunaelewa kwamba maeneo pia yanakuwaga na tabia zake. Haleluya. Ofisi unayofanyia kazi, hayo ndio mazingira, tabia zinazotokana na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuta unafanya kazi, nichukulie mfano kwetu Dar es Salaam, unafanya kazi bandarini. Bandarini ni sehemu ambayo lugha ya matusi kwao ni misemo ya kawaida. Alafu unajikuta umeenda mahali hapo kufanya kazi. Kwa kadri utakavyokuwa ukisikia zile lugha pale, kidogo kidogo unaanza kubadilika. Kama hauna nguvu ya kutosha ya Roho Mtakatifu ndani yako. Maana unaweza ukawa umeokoka na umepelekwa kwenye mazingira magumu. Mtu aliye na nguvu ya Mungu ndani yake, yeye huwa anaweza kuyaathiri mazingira. Yaani mazingira hayawezi kuwa na sauti juu yake, bali yeye anakuwa na sauti juu ya yale mazingira, kwa sababu tayari anajitambua. Kwa hiyo kama mimi nimeokoka, nimechaguliwa kwenda kufanya kazi bandarini, nikifika pale naangalia kwanza mazingira ya bandari, mazingira yale yakoje. Ninaanza kuzisikia zile lugha, ninasimama kama mtoto wa mfalme, ninaanza kuyatamkia mazingira ya bandari. Ninasema ya kwamba mazingira haya ya bandari, sikia, mimi ni mteule wa Bwana, nimekuja mahali hapa. Hakuna tabia yoyote ya kipepo itakayoweza kugusa maisha yangu. Unaanza kujiwekea wigo wa Roho Mtakatifu, unajizingira kwa damu ya Yesu, lakini unaanza kutamkia ardhi ya bandari ya kwamba ardhi ya bandari, sikia, nimeingia mteule wa Bwana, ninaenda kubadilisha tabia na mwenendo unaotokana na eneo la bandari. Hiyo nguvu iko ndani yetu ya kubadilisha mazingira. Tumeambiwa ziko tabia zinazotokana na mazingira, mazingira ulionayo. Bandarini kutukana matusi ni kitu cha kawaida. Pata picha, mtoto wako amepata kazi ya kupiga debe. Nitegee vizuri sikio. Amepata kazi ya kupiga debe. Maana na yenyewe jamani si ni kazi. Haleluya. Bora haibi. Ni kazi. Ye kazi yake kuita tu abiria hapo. Mtoto ambaye alikuwa na lugha za Bwana asifiwe, unashangaa narudi nyumbani anaanza kusema oya, sinieyushe. Ni lugha za wapiga debe. Anaanza kuvaa hiyo tabia kidogo kidogo. Baadaye unakuja kukuta ni tabia yake. Bwana Yesu Asifiwe. Hizo ni tabia zinazotokana na mazingira. Haleluya, haleluya. Kuna mazingira ya ujane. Sema ujane. Ziko tabia zinazaliwa ndani ya mazingira ya ujane. Watu wajane wanapenda kuona ya kwamba wao ni watu wa kuhurumiwa wakati wote. Yaani ni tabia iliyoko kwa wajane. Ukikaa kwenye mazingira ya ujane, tayari una jina la kuitwa mjane, basi unajiona ya kwamba wewe ni mtu wa kuhurumiwa hurumiwa tu wakati wote. Tabia ya mjane mara nyingi inazalisha manung'uniko. Inazalisha manung'uniko. Lakini ni watu ambao wanakuwa hawana ufahamu sahihi. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu jana tu huwa leo, nikasema hakuna kitu kizuri kama kuwa mjane ndani ya Kristo. Kwa sababu mjane aliyeko ndani ya Kristo kuna tabia ambazo zinazaliwa ndani yake. Badala ya kuwa na manunguniko, anapata tabia ya kumtia moyo mtu mwingine. Anapata tabia ya kulia na wale wanaolia. Lakini kama huna Yesu, mazingira ya ujane yanakuzalishia tabia ya manunguniko. Unanungunika ili iweje sasa? Yaani mimi toka nilipofiwa, yaani mimi, okay, unalalamika, ulitaka nani afiwe? Nakuuliza swali, kama yuko mjane wa namna yoyote mahali hapa na kutia akili jioni ya leo, kama uko kwenye mazingira hayo, jikung'ute tabia zote za manunguniko, tabia zote za kulaumu. Umekaa ukilaumu watu usiku na mchana, huo ni msalaba wako. Yesu amekuamini ya kwamba unaweza. Simama, endelea kusonga mbele, tia moyo wanawake wengine ya kwamba Yesu anaweza, hata kama unatembea katikati ya ujane. Cheo cha mjane ni kikubwa sana katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Huwa nawaambia watu mjane ni mke wa Yesu. Kwa hiyo tukijiita ma Mrs. Jesus, msiwe mnatushangaa. Kuna mmoja akasema unajiitaje Mrs. Jesus? Nikasema hujajua mimi ni Mrs. Jesus. Alafu huyu mwanaume anajua kutunza Bwana, anajua kulea Bwana, anajua kugharamikia mke wake Bwana. Haleluya! Wanawake wajane waliojitambua, mionekano yao inakuwa ni mionekano ya kuvutia. Huwa anacheka sana sasa hivi. Tunakuja analeta tatizo, anaongea, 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 nampiga kwenye bega na kuambia jitie moyo, Mungu yupo, atakusaidia, atakutetea. Alafu nikikaa peke yangu chumbani nasema we mwanaume usiyebadilika na kupenda wewe, wewe usiyekuwa na michepuko na kupenda wewe, kwa sababu unaangalia mwenzako anavyolia na michepuko ya mume wake. Lakini mimi ninaye mwanaume asiyejua kuchepuka, asiyejua kudanganya, asiyejua kusema uongo, anayejua kunigharamikia. Haleluya! Tabia zinazotokana na mazingira ya ujane. Haleluya! Nilisema siku moja kuitwa mjane sio tusi. Haleluya! Yesu oye! Haleluya! Nampenda Roho Mtakatifu, anajua namna ya kutufundisha. Sasa unapoingia tu, nataka nikutie akili mwanamke mwenzangu. Ukiona unaingia tu, yani ndio unaingia kwenye ujane, kaa ndani, atamia. Anza kukataa mazingira na tabia zinazotokana na ujane. Wajane kazi yao ni kunung'unikia ndugu. Yaani toka mume wangu alivyokufa walikuwa wanajaa nyumbani mwangu, leo hii siwaoni. Wakuone unacho, unacho cha kuwapa, unacho, waache waende zao. Mimi ninaye mpenzi asiyejua kubadilika, Cheo chetu ni kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha kunung'unika. Acha kunung'unika. Wewe ni mtu wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nihame hapo kwenye aina tatu za tabia. Nakuja na pointi hii. Tabia ni utambulisho wako. Andika pointi. Tabia ni utambulisho wako. Alafu ukishaandika hiyo pointi, anza kujiuliza, anza kutafakari ndani ya kwamba unatambulikanaje? Unatambulikanaje? Kwa ndugu zako wanakutambuaje? Kwa majirani wanakutambuaje? Tabia ni utambulisho. Twende na mimi Mathayo sura ya 7 mstari wa 16a. Mathayo sura ya 7 mstari wa 16a. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtawatambua kwa matunda yao. Tabia ni utambulisho. Injili ya safari hii sio ya Bwana Yesu asifiwe. Ni injili kali kidogo, lakini inatuchonga na kututengeneza kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo wa kanisa. Sikia mwanamke mwenzangu na mbaba uliyeko mahali hapa, Ukristo sio neno, Ukristo ni tabia. Kuitwa Mkristo sio tu neno la kujisifu ya kwamba mimi ni Mkristo. Mkristo ni tabia. Tunataka kuwavuta watu waje kwetu, waje kwa Mungu wetu. Tabia zetu ndizo zitakazowavuta watu. Nimesema jana, sasa hivi kila mtu ameokoka. Shida inakuja maisha ndani ya wokovu. Maisha ndani ya wokovu. Watu wanahama makanisa usiku na mchana. Tabia. Alafu hata wewe unayehamahama pia tabia yako sio njema. Umenisikia eh? Maana kuhama kanisa sio solution ya kutatua tatizo. Tutakujua ya kwamba wewe ni Mary, mtu wa Mungu, kutokana na tabia yako, kutokana na matendo yako. Usinidanganye ya kwamba wewe ni Mkristo wakati ukitoka nje na kuona ni mpagani. Ifike mahali tusijitambulishe ya kwamba sisi ni walokole, bali matendo yetu yatutambulishe, tabia zetu zitutambulishe ya kwamba sisi ni Wakristo, tunampenda Mungu. Haleluya! Angalia jinsi ambavyo unamchukia jirani yako hapo nyumbani, na wewe ni Mkristo. Angalia jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wanachukiana wao kwa wao. Angalia jinsi ambavyo huduma zimekuwa zikipingana zenyewe kwa zenyewe, na bado tunasema ya kwamba sisi ni Wakristo. Matendo, tabia ndio itakayotutambulisha wewe ni nani. Usianze kulalamika kwamba mimi kila ninapoenda mahali, yaani watu wakiniona wanatawanyika. Lazima watawanyike, kwa sababu wewe mahali popote unapotua unaachaga harufu mbaya. Kwa hiyo lazima watu wakuogope, lazima watu wakukimbie, kwa sababu tabia yako sio njema. Hauwezi ukaongea neno la siri mbele ya mtu. Limeshafika mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ulionayo inavuta watu au inatawanya watu? Inaleta watu au inafukuza watu? Tabia ulionayo. Wewe ni mtu ambaye umejaa hasira wakati wote. Wewe ni mtu ambaye unajiona kwamba ni mtu fulani hivi wakati wote, status. Unakuwa Kuwa ni mtu fulani mwenye status, yaani unajiona uko viwango vya juu wakati wote. Hakuna mtu atasogelea maisha yako. Hakuna mtu atakupenda. Na sasa kama wanawake ambao tunatamani kuwa na mwenendo mzuri wa utakatifu, ni lazima tuchague kuwa na tabia njema za utakatifu ambazo zitasaidia kurithisha kizazi kilicho bora, kizazi ambacho kinamjua Mungu. Lazima tuwe na matendo mazuri. Tupungiane mikono. Tumekuwa kimya kweli leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Upako unashuka.
Mbona kanisa langu watu hawajai? Mbona kanisa langu watu wanapungua kila siku? Kwa nini huduma yangu haiongezeki? Tabia. Yaani kuokoka, mbona umeokoka? Kunena, mbona unanena? Yaani una Roho Mtakatifu. Tabia. Mwenendo wako umekuwa ni mbovu sana. Yaani kazi yako ni kuchonganisha watu, alafu wewe unajiita mchungaji, alafu nataka watu waje ndani ya kanisa lako. Akija mshirika huyu akikwambia kitu, akitoka, akija mshirika mwingine unamwambia umeona huyu aliyekuwa anatoka, 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtu mmoja ni mtumishi mzuri sana wa Mungu. Sasa yeye ni mtumishi mzuri mno na ni muombaji mzuri sana. Yeye shida yake ni moja tu. Ukimwambia tatizo lako ataomba na yamkini Mungu atajibu. Ila sasa anapompa mtu mwingine ushuhuda anasema siri zako zote. Yaani yeye anakuwa kama anampa mtu ushuhuda, lakini kiukweli anakuwa ndio anazitoa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukarudi tena kwake hata kama uwaga maombi yake yanajibiwa. Huwezi ukarudi tena kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ananena kwa lugha, anafunga siku 7 kavu. Halo? Tabia. Tabia inaweza kukupa marafiki na ikakupotezea marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu kikweli kweli utatoa matendo ya Galatia 5 sura ya 5 mstari wa 22. Tunda la Roho ni upendo, ni upole, ni haki, kiasi, utu wema, fadhili. Hilo ndilo tunda analokuwa nalo mtu ambaye ameokoka na ameamua kukaa vizuri. Nakwambia hivi, tunda la Roho likikaa ndani litatoa tabia njema, halitatoa tabia mbaya. Lakini tunda la mwili likikaa ndani yako, tunashangaa watu tumeokoka, tunakaa kwenye kamati za maandalizi mbalimbali, lakini tunagongana vichwa wenyewe kwa wenyewe, tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Tabia. Kuna mtu mwingine anapenda sifa, yani anapenda sifa kuliko unavyodhani. Yaani anataka kujiona ya kwamba yeye anajua kila kitu. Tunawaitaga machinozi. Machinozi ndio anavyotambulikana. Na watu wa namna hii hata kama wanaharibu, hakuna mtu wa kukwambia, kwa sababu wewe unajifanya unajua kila kitu. Hata wenzio wakiona shimo unaenda shimoni, wanafunga midomo. Tabia. Hakuna mtu aliyekamilika. Ndio maana tunaambiwa sisi tu viungo. Ukiambiwa kwamba bwana tatizo lako ni 1 2 3, kaa chini, jirekebishe. Jirekebishe. Na nilisema jana, baba mchungaji, tabia haziondoki kwa maombi. Tabia mbaya ni maamuzi.
Ni kweli.
Ni maamuzi. Yaani wewe ni mzinzi, unaamua sasa Sitakuwa nyumba ndogo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka, ya kale yote yanapita, yanakuwa mapya, unakuwa ni mtu mpya ndani ya Kristo. Tunatakiwa kuririthi tabia za Kristo. Unarithi yale matunda ya Kristo. Amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Sio kujifunza kwa mume wako. Haleluya. Sio kujifunza kwa mtume, sio kujifunza kwa askofu. Vaa nira ya Kristo, jifunze kwake, tembea sambamba pamoja na yeye. Anakwambia yeye anajua namna ya kukufundisha kwa sababu ni mpole tena mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu unakwenda sana. Hebu kwanza tumalizie pointi moja. Tabia inakupatia nafasi au inakuondoa kwenye nafasi. Tabia. Wachungaji hapa kwenye makanisa tungekuwa na Wakristo wenye tabia njema, mambo yangekuwa murua sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea jana, wachungaji siku hizi wanachunga mbuzi. Mungu atusaidie. Tabia inakupa nafasi au inakuondoa kwenye nafasi. Fungua na mimi kitabu cha Esther sura ya kwanza. Esther sura ya kwanza. Kwa faida yako nenda kaisome yote. Tunamuona mwanamke anaitwa Vashti, mke wa mfalme. Yeye alikuwa ni malkia. Haleluya. Naamini huyu mpaka kuja kuolewa na mfalme alikuwa ni mwanamke mwenye tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia tabia inaweza ikakuletea nafasi au ikakuondoa kwenye nafasi. Sasa baada ya kuingia kwenye ile ndoa na kuwa mke wa mfalme, mazingira yakamuaffect au yakamletea shida. Akajiona ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote. Akajiona yani yeye ni mrembo, nadhani atakuwa alikuwa na shape, amepanda kama beti hapa mbele, ni mrefu, ana sura yenye mvuto. Ikaandaliwa karamu. Ilivyoandaliwa karamu na mfalme, mfalme alikuwa akijivunia na yeye uzuri wa mke wake. Anasema, niitieni mke wangu hapa. Tunaambiwa Vashti kwa kiburi chake akakataa kwenda mbele ya mfalme. Halo, kama vile ambavyo ulivyoolewa ulikuwa na tabia njema, ulikuwa unamtii sana mume wako, ulikuwa unamnyenyekea sana mume wako, lakini baada ya kuingia huko kwenye ndoa ukajiona wewe ni mwanamke bora ulimwengu mzima, ukasahau hata kumtii mume wako, ukaanza kuota mabawa. Vashti alitolewa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiburi. Na hapa Mungu atuponye sana wanawake. Mungu huwapinga wenye kiburi, anawapinga kabisa. Tumesema sisi tunatembea ndani ya neno, hatuendi nje ya neno. Mungu anawapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu, na neema ndio inayotuwezesha kuweza kuishi ndani ya ndoa. Neema ndio inayoweza kutusaidia kutembea ndani ya wokovu. Unaleta kiburi, unamletea nani mapozi? Unamletea nani mapozi? Umepewa Chukia leo, poleni, ila mimi nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Tabia inampa mtu nafasi. Ni nafasi gani umepewa kutokana na tabia ulionayo? Ni nafasi gani umepewa kutokana na tabia ulionayo? Kuna wanawake wakipewa nafasi wakawa wako kwenye ngazi za juu, labda ni mbunge au ni waziri, basi anataka kuileta ile nafasi mpaka ndani ya nyumba yake. Ubunge na uwaziri unabaki kule Dodoma. Ukifika nyumbani wewe ni mke wa somebody, utanyenyekea chini yake kwa sababu wewe ni kiwiliwili na yeye ni kichwa. Kwa hiyo lazima unyenyekee hata kama una nafasi kubwa ndani ya serikali au ndani ya taifa la Tanzania, lakini wewe maadamu ni mwanamke, ohoho, lazima ushuke chini na kunyenyekea. Eti tu kwamba ni mkurugenzi kwenye kampuni, inahusu uwe mkurugenzi, uwe muuza mitumba, wewe ni mwanamke.
Yes.
Wewe ni mwanamke, lazima uwe na tabia ya unyenyekevu. Na hapa ndipo tumekwama sana, watu wa Mungu. Tusidanganyane. Baba, watu wengi tunakuja kutaka maombi, shida sio maombi, hatuna unyenyekevu. Wachungaji wanafunga na kuomba, wanashinda na njaa jamani. Anaiombea ndoa yako, shida sio ndoa. Mwanamke aliye mjenzi ametoka kwenye nafasi yake, amekuwa ni mkatili, amekuwa hana utii, amekuwa ni mkaidi. Kwa hiyo ndoa inabomoka. Haleluya. Tabia, tabia, hatuna unyenyekevu. Hata uwe mkurugenzi, ni cheo chako, sio cha mume wako. Tena wengine unakuta wanaume wao ndio hawana nafasi kabisa. Hata kama anashona viatu, alafu wewe ni mwenda China. China unaenda wewe, yeye anashona viatu. Ukitoka China ukiingia ndani lazima ushuke unyenyekee. Hakuoa pesa yako. Unanisikia? Mwanaume hakuoa pesa zako. Hakuoa pesa. Hakuoa utajiri wa kwenu. Alioa tabia njema. Tunapokuwa tunachumbiwa tuna tabia nzuri, tunafichaga makucha. Unasalimia unakaa mpaka chini hata barabarani. Kwa sababu tu unataka kuingia kwenye ndoa. Unaonyesha tabia nzuri, unafiki mtupu. Kuwa wewe. Kuwa wewe. Uwe halisi. Usijipendekeze au kujifanya mpole au kujifanya mnyenyekevu kwa ajili ya kupata kitu. Kama kipo kipo tu. Huko mjini wanasema kama ipo ipo. Kaa kwenye nafasi yako vizuri. Kuwa na tabia njema. Umeshakaa kwenye ndoa, umemzoea mume wako kama babu yako. Umemzoea mume wako kama babu yako. Unamjibu vile unavyotaka. Msituambie ya kwamba wanaume wamebadilika. Hawajabadilika, wewe ndio uliyebadilika. Tabia yako imebadilika, sio mwanaume. Ukitaka kuona badiliko, badilika wewe kwanza. Jichunguze, ulipokuwa unaolewa ulikuwaje? Ulikuwaje? Mume wako alikuwa akikuita unamuitikiaje? Mume wako alikuwa akirudi kazini unafanya vitu gani? Jiulize yale mapenzi ya kwanza ambayo ulikuwa ukiyafanya kwa mume wako. Sasa hivi ndoa imefika miaka 25 iko ICU. Tabia. Tabia. Na ninawaambia wanawake jioni ya leo, marafiki wabaya huharibu tabia njema. Marafiki wabaya huharibu tabia njema.
Kwake anamfulia mke wake, yaani yeye mwanamke anafuliwa nguo na mume wako, usifikiri wa kwako atakufulia nguo wewe. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Marafiki wabaya wanaharibu tabia njema. Tumekuwa ni wamama eti tunabadilishwa tabia leo. Oh my God. Na umri wangu huu rafiki aje kunibadilisha tabia. Anakwambia bwana hamna shida. Akikuzingua tafuta mtu wa kando. Mnaita vidumu. Wameokoka. Wameokoka, naongea na watu waliookoka. Paulo analiambia kanisa ya kwamba nilisema na ninyi kama watoto wachanga kwa sababu matabia yenu yalikuwa ni ya mwilini. Hawezi kusema na nyie kama watu wazima. Eti miaka ya leo watu wanaanza kuuliza unasali wapi? Hawa waliokuja wanatokea kwa nani? Wanasali, we shindwa, shindwa. Hakuna masuala ya kuulizana hapa ya kwamba unatoka wapi. Tumekuja kuujenga mwili wa Kristo. Masuala ya kuulizana dhehebu ni zama za kale, sio leo. Yesu karibu kurudi kulichukua kanisa. Hakija hatauliza wewe ulisali kwa Kiando, wewe ulisali kwa Chusi, wewe ulisali kwa Mdegela, wewe ulisali kwa Neema. Hatauliza. Anakuja kuchukua kanisa lililo safi. Ndio maana tunasisitizana mambo ya tabia. Oh, mimi wa Paulo, oh, mimi ni wa Apolo. So what? Okay, toka uwe kwa Paulo umebadilika nini? Ungekuwa uko kwa Paulo ungemvuta yule aliyeko nje aje ndani. Lakini ni tabia yako na kwa uko kulako. Kwanza siku hizi wanatuambia tena bora hata makanisa ya Kiprotestanti. Jinsi tabia zilivyo mbaya ndani ya kanisa. Paulo anasema sikusema nanyi kama watu wazima, nilisema nanyi kama watoto wachanga, maana na tabia yenu ni ya mwilini. Hebu tuvue tabia za mwilini, tuvae tabia za rohoni, maana tabia za mwilini ziko Galatia 5 kuanzia mstari wa 17. Anasema matunda ya mwili naye ndiyo haya. Fungua wa Galatia. Haleluya. Tabia zinakuweka kwenye nafasi na zinakutoa kwenye nafasi. Anasema kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Hapo chini anasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu. Si nilisema jana? Si tulisema jana uchafu hapa? Watu wa Mungu, uchafu ni dhambi. Napigia mstari na kuboldi, uchafu ni dhambi. Nasema hivi, uchafu ni dhambi. Nasema uchafu ni dhambi. Kutokuoga ni dhambi. Kunuka vikwapa ni dhambi. Unatakiwa uwe safi. Matendo ya mwili hayo, uchafu.
Huwa kinatusaidia kubadilisha muondoko. Haleluya! Haleluya! Ninawapa mbinu ambazo zitawasaidia kwenye maisha. Alafu unavyotembea, kwa sababu umevaa kiatu kirefu, huwezi ukatembea tu shakalabagala. Huwezi tu ukaenda kama unasukuma, huwezi. Kwa sababu kila kiatu kinahitaji step za kuondoka nazo. Haleluya! Unaniona mimi hapa kiatu nilichokivaa? Unapoingia lazima naingia kwa miondoko, natembea kwa miondoko, kinanisaidia kubadilisha muondoko, natembea nikinesanesa kidogo. Haleluya! Sasa mimi ni mama wa miaka 40 na kushinda binti. Unaenda kanisani umevaa ndala. Ye. Umevaa ndala, unaburuza tu miguu. Unaenda hapo unataka kuolewa, kwa unatafuta mchumba. Wanaume wanataka watoto walio mabeautiful. Haleluya! Watoto walio wasafi. Haleluya! Naisemea tabia ya uchafu. Acha tabia ya uchafu, kuwa safi. Hivi umegundua nilivyovua viatu hata kutembea kwangu kumebadilika? Na lukaluka tunaendaenda tu. Natembea tembea tu. Haleluya. Lakini ngoja nivae kiatu kirefu kama nitaweza kuruka. Achana na tabia ya uchafu. Unajua sisi ni wanawake tunaofundisha, eh? Usmati wa kwanza wa mwanamke wanaangaliaga kiatu chini. Leo nimewapa siri. Unaweza ukavaa nguo ya 500. Kiatu cha chini ndicho kinacholeta thamani ya nguo uliyovaa. Kwa hiyo anza kutia akilini binti ulioko mahali hapa. Nunua nguo ya 500 lakini kiatu kiwe na unadhifu. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanaume sehemu ya pili wanaangalia kichwani. Anaanza chini, anakuja kichwani. Unajua navisema vitu ambavyo nimevifanyia utafiti. Ndio maana nawaambia msisuke nywele zikakaa mwezi mzima, miezi miwili. Yebo yebo zimeachana na nywele. Shindwa. Kama huwezi kutengeneza nywele zako kila wiki, kata nywele. Tabia, tabia, tabia. Nazungumza tabia ya uchafu ni matendo ya mwili. Yesu hapendi. Kata nywele. Kata nywele, usisuke nywele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, fitina, hasira, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo, barikiwe Baba. Hayo yote ni matendo ya mwili. Usitegemee tukaja kuongea na wewe kiroho wakati unayo matendo ya mwili. Tutasema na wewe lugha ambayo uko nayo ili tukupate sawa sawa. Tutasema na wewe lugha unayoielewa ili tukupate sawa sawa. Niliwaambia jana ya kwamba wanawake mkifunga, mnafunga sehemu zote, alafu mnamwambia mume wako tusome Yakobo 3. Mwanaume haelewi lugha ya Yakobo 3. Haelewi hiyo lugha. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bado mnanipenda? Bado mnanipenda? Nawapenda katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Tabia inakupatia nafasi. Inakupatia nafasi. Tabia njema inakupatia mume. Hamjanisikia mabinti. Tabia njema inakupa mume. Wala usivae vimini. Wala usivae vimini. Unayevaa vimini unajiuza huko sokoni. Usivae vimini, wewe tu kuwa na tabia njema. Tabia njema inavuta, inavuta, inavuta. Hata mtu aliyeko mbali akiona tu matendo yako yaliyo mema, wanamtukuza Kristo aliyeko ndani yako. Wala usivae vimini.
Chako wazi, wala usiache tumbo lako wazi. Haleluya! Huwa nawachekeshaga watu ya kwamba enzi zetu sisi wakati tunaolewa tulikuwa hatujui hata kuvaa. Tabia. Mimi nilikuwa navaa vitaifa vya mama yangu, vitenge kitaifa ni vile vitenge, blouse na kitenge, linguo lipana la mama yangu, mama Beti navaa, umejifunga na lemba kichwani. Lakini mwanaume hakuangalia mavazi, aliangalia tabia njema, tabia njema iliyoko ndani. Hiyo tabia ndio inayomvuta mume wako, na ndio maana nasema hivi, mume huwa haoi pesa ulionayo. Tabia, tabia, tabia. Eti yeye usinibabaishe, we mwenyewe hauna kipato, huleti kipato humu ndani. Hey, hey. Wewe labda mtuelekeze kama mnaoaga vipato. Wanaoa tabia, wanaoa tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na tabia njema za rohoni, mwanamke unaongea kama chiriku. Pepe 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 pepe. We, uoga unaweka kituo. Mama amenisaidia kwamba unaongea haujapiga mswaki, huwa unaweka nukta. Biblia inasema ni heri kukaa kwenye kona ya pembe ya dari, kwenye pembe kule juu, kuliko na mwanamke mgomvi tena mchokozi, anapiga makelele usiku na mchana. Mwanaume anataka akiingia ndani, hello sweet, karibu, pole na kazi za ulikotoka, karibu kwanza upumzike. Unaanza kumvua viatu, unaingia na bezi unamkoromea. Haleluya! Tabia, tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ndio itakayokupa utambulisho na tabia ndio itakayokupa nafasi au kukuondoa kwenye nafasi. Wako watu wanatafuta kazi, hawapati kazi kwa sababu ya tabia. Siku hizi kazi hamna. Yaani kila unapoenda kazi yani ni shida. Kumbe pale unapotafuta kazi wanaiangalia tabia yako. Wanasema huyu hatufai. Tabia. Kuna wafanyakazi mimi niko nao, staff wangu, hata nikiweza kuwafukuza kazi, kuwapunguza labda kwamba uchumi umekaa vibaya, huwezi kwa sababu ya tabia. Ana tabia nzuri kiasi kwamba unawaza hivi, hata nikimuondoa hapa ataenda wapi? Mtoto mwenye tabia nzuri kama hii asije akaanza kukutana na mambo mengine. Kwa hiyo unamchukua, unaendelea kukaa naye kwa sababu ya tabia. Unakuwa na mfanyakazi mbea anachonganisha chonganisha huko ndani, wa kazi gani? Fukuzia mbali, gawa bure. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ndio itakayokutambulisha. Ni heri ukakaa mwenyewe, lakini usiwe na kundi la watu wenye tabia mbaya. Hawa makuhani wanaosimama kutuongoza hawa, hata kama umeona sijui yuko na mdada gani, shona mdomo. Ishu yake anajuana yeye na Mungu wake. Na mtu yeyote anayejua sana kunyoshea wenzie kidole hajawahi kukutwa. Ukikutwa utanyamaza kimya. Kuna njia nyingine Mungu anatufundisha, anatupitisha ili tujifunze. Kuna watu wao wanajiona ni watakatifu sana. Wewe omba tu kwamba Mungu, naomba unisaidie. Watu ambao hawajakutwa ni wa kwanza kunyosha watu vidole. Siku likikukuta wewe, dunia nzima itaongea.
Jifunze kupanda mbegu njema kwa watu wabaya. Chukua ule mzigo ubebe uwe wa kwako. Nilikuwa namwambia mama yangu leo, namwambia mama, nimeamua kubeba mzigo wa mtu. Na nimeamua kweli. Maana kila mtu anamsema kwa ubaya. Kila mtu anamsema kwa ubaya. Na ni mke wa mtumishi wa Mungu. Nikasema no. Na mimi nikiendelea kusema mabaya, ipo siku yatanikuta kama ya kwake. Nani ataniombea? Kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Tabia ulionayo inaweza ikaathiri maisha yako ya rohoni na mwilini mwako. Ukiwa na tabia njema utakula mema ya nchi. Utakula mema ya nchi. Ukiwa na tabia njema utalishwa kama kunguru. Naongea vitu vya ukweli. Naongea vitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja Iringa, pochi yangu haina salio. Kufika tu Iringa kwangu ilikuwa ni muujiza. Nimeletewa muujiza siku ya Jumamosi. Mungu kapekenyua pekenyua watu huko, eti Jumamosi iliyoisha hata wiki bado, ndio watu wananiambia kwamba samahani shemeji, tusamee, hatukuja kukuona toka wakati wa msiba, wakati sasa inakaribia miaka miwili. Lakini Mungu, unaona kama una tabia mbaya utakuwa ulishawasema vibaya wale watu. Kumbe Mungu aliwaweka akiba kwa wakati huu. Aliwaweka akiba kwa wakati huu. Ni kweli hawakuja kuniona. Wamekuja, sina salio la kwenda Iringa. Najua kuna maisha mengine tunapitishwa ili tufundishe wengine. Hatununguniki, hatulalamiki. Nimeletewa kwenye bahasha 550,000. Niliinua mikono juu. Nikawaambia naomba tusimame tuombe. Kwa sababu na nikawasema, nikamwambia Mungu asante kwa ajili ya hawa kunguru wawili. Kunguru wawili aliniletea, kunguru wawili waliniletea hela ya kuweka mafuta kwenye gari kutoka Dar es Salaam kufika Iringa. Kwenda na kurudi, nina uhakika wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Tabia. Haleluya. Unakula kama kunguru. Kuna mtu utapita kwenye dhiki, hakuna mtu anayekuja kukuona. Tabia. Wewe twende kwa nani? Aka. Nikienda pale anizushie maneno. Kuna watu wanatunga maneno ya uongo